Oi, karibu katika chaneli yetu ya Teknology for Business. Teknology for Business T4B ni channel ambayo inakupa maujanja mbalimbali jinsi gani unaweza ukafanya ukatumia mitandao ya kijamii iwe kama biashara, na jinsi gani unaweza ukapata maujanja mbalimbali kuhusu kutumia mitandao ya kijamii. Hii ni channel ya watu vijana kabisa, watu ambao wana uchu wa kufanikisha maisha yao kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya kuendelea hapa leo na habari nzuri. Kabla ya kuendelea, subscribe kwenye channel yetu ili uwe unapata video zetu mara kwa mara na utupe support yako kuonyesha kwamba kweli una appreciate kazi yetu. Na leo na kitu ambacho nataka nikufundishe au nikuonyeshe au nikuelekeze ni namna gani unaweza ukabadilisha muonekano wako wa akaunti yako. Mfano, mtu anapokutembelea na ucustomize kwamba uweke kwamba video ipi iwe ya kwanza yeye kuona na video za aina gani awe anaona. Na mtu akiwa ni mtu ambaye anakutembelea mara kwa mara, video ya kwanza iwe ni ipi yeye kuona na video zipi ziwe za kwanza yeye kuona. Kwa hiyo leo ndo na kitu ambacho unaenda kukufundisha leo ni jinsi gani unafanya hivyo kwenye YouTube channel yako. Kuwa karibu na mimi, subscribe kwenye channel yetu upate mambo mazuri. Kwa hiyo mambo mazuri yanapatikana hapa. Haina haja ya kwenda unatumia pesa mingi kujifunza masuala ya teknolojia, na kati channel ipo hapa kwa ajili yako bure, channel ya vijana ambayo inasapotiwa na TUJENGE Group Company. Ni watu ambao wanasupport channel kuwaletea, kuwaelimisha nyinyi vijana namna gani ya kutumia mitandao kujipatia kipato, na sio kutumia mitandao kuangalia tu picha za watu. Sasa hivi dunia imehamia mitandaoni, kwa hiyo lazima sisi tuwachukue tuwapeleke huko mtandaoni. Okay, kitu cha kwanza hapo kabisa una log kwenye YouTube channel yako. Baada ya kulog kwenye YouTube channel yako, unaangalia upande wa kushoto. Mara nyingi ukiwa mtu ambaye unapenda sana social media, jaribu kutumia kompyuta. Kwa hiyo kompyuta inakuwa ina details nyingi au ina vitu vingi ambavyo unaweza ukavifikia kufanya mambo makubwa kwenye kompyuta. Sorry. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo baada ya kulogin kwenye YouTube channel yako, kitu cha kwanza unaangalia upande wa kushoto. Upande wa kushoto kuna hii, upande wa kulia kuna hii icon. Una click hii icon. Baada ya kuclick, una click hiyo channel. Baada ya kuclick hiyo channel, itakuja neno customize. Baada ya kuclick customize, kwa hiyo unaona kabisa hapa ndipo kuna hivi ndivyo inavyo. Unaposearch hii channel yangu ni kwamba hivi ndivyo inavyoonekana. Kama wewe ni mtu ambaye unarudia kuangalia video zangu, utaona hii video ndio itakuwa ya kwanza wewe kuona, na hizi video ndio zitakuwa za wewe kuona kwenye upload, ni hizo ndio zitakuwa kwanza kuona, na hizi zingine popular, yani ni video ambazo zina nani sana, ndio hizi utaziona. Kwa hiyo ukiwa mgeni ni kwamba hii ndio video ambayo ya kwanza utaiona, na hizi ndio video zitakuwa za kwanza, zingine ambazo utaona, na hizi na hizi video utaona. Kwa hiyo hii ni kutengeneza, unatengenezaje? Na nataka nikufundishe mfano, nikitaka mtu anayekuja kutembelea mara ya kwanza tovuti na ni channel yangu aone video fulani, nita click hapa na remove na change hapa. Mfano nataka ni change hapa, naweka hii hapa na click. Kwa hiyo na save, ile itakuwa imetoka. Kwa hiyo namwekea. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuwa ni mpya kwenye hii channel atakuwa anaona hii ya kwanza. Kwa hiyo hata hizi nazo nazi click hivyo, nataka nizibadilishe. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona, unaweza ukabadilisha video ambazo una upload live ndio za kwanza kuonekana, video ambazo zina nani sana. Unaweza ukachagua option ambayo unapenda hapa na ukaweka. Mimi ambayo nimechagua ni upload video. Kwa hiyo hizi ndio video ambazo zina nataka mtu akiingia au anaziona, video ambazo zile ni mpya mpya. Kwa hapo unaweza ukaweka style unayotaka, unaweza ukataka zikae kwa ziwe zime nani hivi kama unavyoona hapo, na unaweza ukaweka ziwe kama kwenye ma row hizo kama hivyo unavyoona inakuwa kwenye machumba chumba hivi. Kwa hiyo baada ya kumaliza itabidi hapa u done.
Kwa hiyo hapo nitakuwa nimedani. Na hii pia naweza nikabadilisha vile vile video ambazo mimi napenda. Nabadilisha contact ambayo napenda. Hapa naweza nikabadilisha video zipi ambazo mtu anatakiwa azione. Kwa hiyo hapa nadani. Oh, sorry. Kwa hiyo hata hapa nako vile nako nimeweka video, na vile vile unaweza ukaongeza, unaweza ukatoa. Ukitaka kutoa una click hii hapa, hapo utakuwa umetoa. Na ukitaka kuongeza unaweza ukaclick hivi kama unavyoona, na unaweza ukaweka list nyingine ambayo unataka, mfano hivi, na mtu akawa anaona videos kwa hapo. Kama una video za live unaweka video za live, mtu ataziona video za live, vyovyote vile mradi mtu ataona, na unaweza ukaongeza ongeza. So hapo ndo itakuwa ni hatua nimekuonyesha. Kwa hiyo hii hatua ni kwamba mtu akija kukutembelea atakuwa anaona muonekano huu kwenye channel yako. Hii ni faida kwamba mtu aone muonekano gani kwenye channel yako. Pili kwamba mtu ambaye anarudi kwamba naye ataona channel na muonekano gani kwenye channel yako. Kwa hiyo hivyo ndo inavyokuwa. Ni edit, unaweza uka edit. Mfano nikaweka hii pia, na hapa natakiwa niandike maneno jiunge nasi kwa habari za, oh sorry, jifunze jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Jifunze jinsi ya kutumia mitandao. Au hapa nimeandika kwamba jifunze jinsi ya kutumia mitandao na nina save. Kwa hiyo unaona jifunze jinsi ya kutumia mitandao. Kwa hapa na click hivyo. Kwa hiyo hapo ndo nitakuwa nimemaliza kucustomize muonekano wa video yangu, na kuomba sana subscribe kwenye channel yetu, utupe kazi yetu, ukubali kazi yetu, tuta appreciate kwa support unaendelea kutupa. Hii ni T4B, Technology for Business. Karibu katika channel yetu. Asante sana kwa kuwa nami. Naitwa